Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Septemba 14 mwaka 2023, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ambayo yameweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele kunako siku hii ya leo. Na ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Tanzania Leo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha golikipa wa kikosi cha Simba Sport Club kwa mbali, namuona Diarra ambaye ni golikipa wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inasema kipa mpya wa Simba ana jambo lake, kipa mpya wa Simba ana jambo lake. Robertinho ataka rekodi jeshi la paa na matumaini Inonga Chama. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo ambako Simba Sport Club watashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Power Dynamos katika uwanja wa huko Lusaka, Zambia. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni Mwanaspoti linaandika mastaa wala kiapo, mashabiki Kigali kuweza kuamliwa kilaki, mastaa wala kiapo na mashabiki Kigali kuamliwa laki. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kwa hili mashujaa mtakoma, kwa hili mashujaa mtakoma. Na Feitoto mambo fresh, huku Prison waivaa kitayose na kilichowakuta marefa wa Bongo Afcon. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha yupo Clifford Mario Ndimba, lakini pia yupo rais wa TFF pamoja na wajumbe kutokea pale TV3, na habari hii inasema ligi kuu ya NBC kuweza kuonyeshwa kwa shilingi milioni 613 miaka 3, huku Tanzania kushiriki katika maloko katika michezo. Na kocha mkuu wa Uganda Seven Milton Micho aweka wazi Tanzania kuweza kuingia AFCON. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona hapa huyu ni Maxim pia pamoja na yao sambamba kabisa na kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club. Na habari hii inasema Yanga Sport Club yaifuata El Maleki kibawe, huku Nzengeli ahidi makubwa uongozi watoka hofu kwa mashabiki na ushindi wa Simba utapatikana hapa katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sontag atangaza kwa walio mtusi Maguire, Sonza ashangaa walio mtusi Maguire. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni rais wa TFF akiwa katika mkataba pamoja na TV3 katika udhamini wa ligi kuu, ligi daraja la kwanza. Na habari hii inasema Yanga Simba vita ugenini, Yanga Simba vita ugenini, Stars yaanza kujipanga mapema, huku ligi ya Champion mbashara TV3 na Southern Tag Kingia kifua Magwaya Mwakinyo mtaka Kiduku kwa masharti. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kuleka kando gazeti la Habari Leo. Sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Simba na Yanga, na habari hii inasema Yanga Simba Sport Club kukwea pipa leo hii kuwafuata wapinzani wao kwa kishindo, huku Simba akielekea kule nchini Zambia na Yanga akielekea kule nchini El Merreikh Sudani. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama ambaye ni mchezaji kutokea pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema huyu hapa Chama aongeza mizuka Simba, Saido kuifuata timu Zambia. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kuiteka Kigali kwa muda, huku Cameroon, Namibia zafuzu AFCON na Stars sasa kujiandaa na michuano ya AFCON. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema TFF ya komba milioni 600, TFF ya komba milioni 600, huku Morocco kuibeba Tanzania Mkapa kimeeleweka kabla ya Oktoba 15, huku Singida yaongeza mfumo nyao. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Spoti Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari hapa ambayo inasema mkutano wa demokrasia sababu za Chadema kuweza kususiwa za wagumzo. Mkutano wa demokrasia sababu za Chadema kuweza kususiwa za wagumzo. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na habari hii inasema washiriki mkutano wa baraza la vyama vya siasa washiriki wakiwa katika kuweza kutoa juhudi zao za maridhiano yenye majibu, huku wakisema gharama za kuweza kutatua amani ambapo itavunjika basi hazito kuwa za kutosha. Jukwaa uwezeshaji wanawake kidigitali katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Viongozi Afrika wanavyogawa nyadhifa za juu kwa watoto wao. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kluta kuwafuata vigogo mtaani akiwadai kuizuia kinyemera bima ya buku neema jipya kwa bajaji. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapo ambayo inasema mikopo 10% wakopaji waanika ulaji wa vigogo halmashauri. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadaiwa wanamtandao wa rushwa asiye na ndugu kupata mtihani katika ukurasa 22 na ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Na Biteko hatua TANESCO na angalizo kali, huku Yanga yaifuata Al Merrikh ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanasiasa wafanikisha mambo 15 ya kufuata, huku watoto 500 wasiosubira upasuaji wa moyo JKA, na waziri Ghana ashauri mbinu za kuweza kukwepa migogoro kimataifa, na ajira 2500 zaja mkakati ya makaa mawe na Liganga lilichuchuma. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makofi ya shavu ya meno kuweza kung'olewa holela, chanzo cha mtoto kuwa kiziwi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri wa fedha ndugu Philip Mpango, na habari hii inasema mchakato Wa katiba mpya paswa kichwa, na wajumbe baraza la vyama kila mmoja asema litakuwa jasusi, ataka sheria ya jeshi la polisi bungeni. Cheyo wasiri watema cheche katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mgombea ubunge Mbarali atoa ahadi zenye neema katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Washiriki 600 kuweza kushiriki kongamano la uwekezaji. Biteko ahidi ushirikiano na mashirika ya kimataifa, huku NMB MSL yazindua jukwaa la uwekezaji katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Korea Kaskazini yaunga mkono vita vya Putin nchini Ukraine, huku maono ya Samia yalivyochochea kutungwa kwa mwongozo katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanasiasa zingatieni sheria katika mkutano, ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Biteko na habari hii inasema Biteko aibana TANESCO, huku Mtwara Lindi matumaini kibao ziara ya Samia, na wafurahia miradi ya mabilioni kuweza kufungua fursa katika mkoa wa Lindi, na serikali tayari kuweza kuwapokea kidato cha kwanza 2024 katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. House Girl atoa ushahidi mauaji wa dada bilionea Msuya, na mbunge ataka wadaiwa wa MCD walipe haraka, na Ummy aagiza majengo ya hospitali ya Songwe yaweze kukamilika haraka. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Simba na Yanga za paa kimataifa kuweza kuwafuata wapinzani wao katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha baadhi ya Watanzania wakiwa katika ushereheshaji, na habari hii inasema kishindo cha Samia kutikisa Mtwara na Lindi, kukagua utekelezaji wa miradi maendeleo katika kutatua kero. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia, tumejiandaa kuweza kuwapokea kidato cha kwanza. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bei ya petroli Tanzania nafuu kulikoni nchi 10 za barani Afrika. Chama aongeza mzuka Simba, na Clatous Chota Chama aongeza mizuka Simba, huku Lissu atimkia Ulaya baada ya kuharibu. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili kuna habari picha ambayo inamuonesha Doto Biteko, na habari hii inasema Biteko Tanzania wanataka umeme, Biteko Tanzania wanataka umeme. Ufaransa yasitisha mauzo ya iPhone 12 kisa viwango vya mionzi ya juu, huku habari nyingine ingesema Mchengerwa wa ujenzi wa stendi Mkuranga utafungua fursa mikoa ya kusini. Na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kwa kuweza kusupport kwa kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kuungana nasi katika channel hii. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na kazi njema. Asante na kwa heri. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Asante na kwa heri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.